Atakutana na vimondo vya moto hapo katikati. Hamjawahi kuona kuna kimondo cha moto kinatoka upande huu kwenda huu? Haswa ndo jini anachapwa aliyotaka kupenya kwenda mbinguni. Tumeelewana lakini ikhwani? Sasa Ibilisi ni katika majini tena mkubwa na ndo bwana. Akafika mbinguni yule bwana akakaa mahala namna kimya, anamfikiria Ayubu namna alivyofuzu. Hasadi, Ibilisi ndio baba la husda duniani. Mungu akamwambia, ewe niliyekulaani, kaifa wajadta abdi Ayub fahal nilta minhu shay'a, umemwonaje mja wangu? Mungu si anajua vilivyomo ndani ya vifua vya viumbe eh? Sasa Mungu analijua Ibilisi linaumwa roho kwa ajili ya Ayubu, ndo akamuuliza swali lile lile la Ayubu, ewe niliyekulaani, unamuonaje mja wangu Ayubu duniani namna anavyoniabudu? Umepata kosa lolote? Akasema Mwenyezi Mungu, hilo ndio swala nilikuwa ninasubiri uniulize. Nini? Akasema Mungu, Ayubu ana haki ya kukuabudu. Kwa nini? Umempa kila anachostahili kupewa mwanadamu. Hata mimi ungenipa kama Ayubu nisingekuasi. Sikia laana hiyo. Sasa Mungu, kama kweli yule anakuabudu kwa dhati, yule mtume wako, mimi siwezi kumtia mitihani bila ya idhini yako. Naomba ruhusa nimwingie Ayubu, nimtie mitihani kama hajakukufuru. Nikenda hivi hivi nitayayuka kama jivu linavyoyayuka na upepo wa kimbunga. Wewe Mungu utaniangamiza, lakini naomba ruhusa kwako wewe mwenyewe. Mungu akamwambia Ayubu, wewe Ibilisi, wewe Ayubu ni mja wangu mimi, ninafahamu moyo wake unavyonipenda. Sawa eh? Huna mtihani utamtia wewe Ayubu akanikufuru mimi hata siku moja. Mungu naomba basi nisabitishie tafadhali. Mungu akamwambia nimekupa, kamtie mitihani kila kitu, ila ulimi wake na roho yake itakuwa chini yangu mimi Mungu. Akamwambia sawa. Akashuka akapiga ukelele pembezoni mwa bahari ya Sham. Majini wakakusanyika maasi. Ma aswabaka ya sayyidana, kimekusibu nini bwana wetu, twambie. Akamwambia wajadtu fursa, nimepata nafasi mimi jamani, sijapata nafasi kama hiyo toka nimtoe Adamu peponi. Sema la ilaha illallah. Baba yetu Adamu alimtoa yeye peponi eh? Toka nimtoe Adamu peponi sijapata nafasi kama hiyo. Naam. Nafasi gani? Nisaidieni juu ya kumtia mitihani Ayub. Wakasema hilo jambo jepesi. Ilikuwa saa 7 za mchana, watoto wote wa Ayubu wanakula kwa kaka yao akiitwa Ahmad. Wakaendea ndani ya nyumba ya kaka yao, ndani ya nyumba ya watoto wote wa Ayubu. Majini wakawakamata watoto kwa shoti, wakawadhuru watoto wote 12, 14 wote wakafa kwa pamoja. Wakabomoa dari, ikenda ikawafunika. Mnafahamu jini ana vitu automatic akimfanyia mwanadamu anadhurika. Na ndio maana Mtume Muhammad ametufundisha hata namna ya kuingia vyooni. Maanake vyooni mara nyingi kunakuwa na wadudu wachafu. Sawa eh? Kuna madua na nini. Sio unajiingilia namna gani shekhe, kuna taratibu. Baada ya hayo wakajitenga majini wakaenda mbali. Akatoka Ayubu mpaka nyumbani kwa nani? Ibilisi, mpaka nyumbani kwa Nabii Ayubu. Akamkuta Nabii Ayubu hayupo nyumbani kwake, akamfuata msikitini, Akamkuta amesimama na muabudu la ilaha, akamsubiri, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Akamwambia mimi, kajibadilisha akawa sana mtu mzima, shekhe mwenye kilemba kikubwa. Akamwambia nimetoka nchi ya Tia, naenda Haurani ya Kati, nimepita kwa mwanao ili nile nao chakula cha mchana, lakini sijui kama unayo taarifa ya kifo cha watoto wako wote. Hakuna mmoja aliyobakia, wote wamekufa. Ayubu akasuka wote, akamwambia naam. Ina maana huyo Mungu wako aliooa hakukupa taarifa, wewe si ndio mtume? Ama hakika Mungu huyu sijui kama anastahili kuabudiwa. Angekuwepo kweli kama yupo na ana nguvu, angezuia kifo cha watoto wako, dari isingewadondokea. Kawachukua yeye, inaonekana. Ayubu alinyanyua mikono mbinguni akamshukuru la ilaha, akasema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu ambaye alinipa wale watoto, alafu akachukua kutoka kwangu, akaniacha sina kama nilivyokuwa sina kabla hajanipa. Akafunga swala, akawa anaendelea kuswali. Jambo zito sana. Tumswalie Mtume Muhammad. Mimi nilizaliwa wale sina, kanipa yeye, kachukua, kaniacha sina kama vile ambavyo nilikuwa sina kabla hajanipa. Neno hili zito sana. Akawa anafanya ibada. Akatoka yule bwana, akakusanya jeshi lake, wakapiga moto mashamba yake yote Nabii Ayubu, wakakandamiza wanyama wake wote, wakawaua wote kwa usiku mmoja. Kwa muda mfupi pakawa Ayubu akawa maskini fakiri, wanyama wanaoza. Afadhali angesema wanawekeka ili mradi lile mmoja mmoja, sawa eh? Lakini hawariki tena kwa sababu wamekufa bila ya kuchinjwa na wamewapiga na moto yule bwana. Akarudi yule bwana anajifanya anarudi safari yake, akamkuta Ayubu msikitini, akamhabarisha. Lakini Ayubu tukio la wanyama wake na mali kuungua aliziona. Akamwambia, vipi, mbona Mola wako anaendelea tena kukupa mitihani mizito kama hii? Mimi natoka kwenye dini hii ya Uislamu, nilikuwa mfuasi mzuri, siwezi nikamwabudu Mungu namna hii, bora ningejaribu mizimu na vitu vingine. Ayubu alisema maneno yale yale ya mwanzo, sifa zote njema ni za la ilaha, aliyenipa ile mali nikawa tajiri. Sasa hivi Mola huyo amechukua ile mali, ameniacha maskini. Mali ile alinipa yeye, na kama yeye kachukua, basi sina mashaka yoyote. Sema la ilaha illallah. Akapata mtihani Nabii Ayubu, akaota maradhi ya majipu toka utosini mpaka nyayoni, majipu yanayopita kisawasawa. Sema la ilaha illallah. Utosini mpaka nyayoni, yanasumbua mwili wake Nabii Ayubu. Alikuwa na wake watatu, wawili wakaomba talaka haraka, akabaki na yule mwanamke tuliyomzungumza kabla, ukoo wa Nabii Yusuf. Tuseme la ilaha illallah. Wake wote wakaomba talaka, akabaki na yule mmoja. Kufika siku ya 11 majipu yote yakatumbuka, yakatoa usaha mfano wa mzoga uliovunda, ananuka mfano wa mtu wa kitu kifu kilichokufa. Katikati ya majipu yale wakatoka funza, wakawa wanakula nyama ya mwili wake. Mkewe Rahma anamhudumia katika hali ya mashaka, majirani hawali vizuri kwa harufu mbaya ya Ayubu. Wakatumwa wanawake wamfuate Rahma, wakamwita, wakamwambia, tumetumwa na waume zetu Mtoe mumeo ndani ya nyumba yetu, ndani ya mji wetu. Waume zetu wamesema ikifika usiku wa leo hajaondoka hapa, watakuja kuipiga moto nyumba yake naye akiwa ndani. Atuli kwa raha bwana, mzoga unanuka. Kama kuna mitume basi huyu si mtume, na kama alikuwa mtume amefanya midhambi ambayo Mungu haitaki hata kuiona. Mtume gani anaumwa majipu namna hii na mali zinaangamia? Wengine wanasema laana ile, Mungu anapomwangamiza, umeona laana eh? Watu wasiojua mambo ya la ilaha. Ayubu katengwa na kila aina ya watu, hata waumini wamemtenga wakijua kweli Ayubu ana laana kutoka kwa la ilaha. Waislamu wakamtenga, wakawa si kama mtume mwenyewe kafata mitihani kama ile tena, inaelekea mtume yule alifanya makubwa kuliko yale alikuwa tukataza sisi. Rahma akaja ndani akamweleza Nabii Ayubu historia ile ya wale wanawake. Nabii Allahi Ayubu akamwomba Rahma akimbie, amwache ndani ya ile nyumba yeye asije kuuawa pamoja naye. Mama yule akamwambia, siwezi kwenda kokote bila wewe ikiwa wewe uhai. Akakamata nguo zake yule mama akazifunga kwenye kifurushi, akakamata mbeleko akambeba Nabii Ayubu ndani ya mgongo wake, akatoka naye ndani ya nyumba yake, anamsafirisha kwenda mji wa Suhujua. Mama muda mfupi, usaha utokao katika mwili wa Ayubu umeshaenea ndani ya nguo yake, na kwenye nguo aliovaa funza wanatembea. Akatoka akalia yule mama kwa huzuni, akitazama nyumba yake, akasema, Allah, wametufukuza kwenye nyumba hii ambayo wewe ndio ulitupa kwa baraka zako na rehema zako, tumejenga nyumba hii. Majirani wametufukuza, sisi hatuhofu kufukuzwa nao. Tunachokiogopa zaidi ni wewe kutufukuza ndani ya rehema zako, pepo yako siku nzito ya Kiyama. Mama akatoka akiwa na mumewe mgongoni, anakwenda asikokujua. Alitembea kwa muda wa siku 7 usiku na mchana, anakwenda anapumzisha kidogo mumewe. Wakifika mahala usiku, anawasha moto, anamulika mulika mumewe na kumpa majaribio ya matibabu. Wakafika mji mmoja, mji ule waliofika, mama akaona njaa sana na mali kidogo ana visenti vimebakia, akaenda akamlaza Nabii Ayubu pembezoni mwa jalala la takataka, kwa sababu alikuwa ananuka sana Nabii Ayubu. Umeelewa? Sasa ili watu wakisikia harufu, kwa sababu harufu yenyewe inatoka kule kwenye jalala, wajue ni mzoga tu wa majalalani. Akaenda sokoni kumtafutia riziki. Watu wakasikia harufu imetanda, wakatoka na mbwa wanatafuta ni mahala gani penye mzoga. Mbwa wale wakaenda wakapiga magoti mbele ya mwili wa mtume wa Mungu. Mabwana wale wasikia mbwa wanapiga kelele, wakajua kule. Kufika wakamkuta mtu, anashangaa, mtu huyu kadondoka maradhi haya akafikaje? Kwa sababu Nabii Ayubu alikuwa nyayoni mwake kuna majipu yamepasuka, hawezi kutembea. Sawa eh? Nyayo zake ni sawa sawa na mashimo ya vidonda. Kila sehemu ya mwili wake hakuna hata nukta ndogo isiyokuwa na jipu. Funza wanatembea. Mara mama akaingia, hakuongea nao wale mabwana, akawa anamlisha mkate Nabii Ayubu. Wakamwambia, mama, nani huyu? Mume wangu, tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakamwambia, usitutie kihoja, mtume wa Mungu anaweza kuwa namna hii? Ihmil anna zawjak wa illa saarsalna ilayhi kilabuna hatta yaakulu, mtoe mumeo, usipomtoa tutaachia mbwa zetu zimmalize sasa hivi zimle. Mama akambeba Nabii Ayubu anakwenda naye huku analia, ajui ataishi wapi, ni sharti waishi mahala ambapo hakuna kiumbe anaishi. Akaenda naye mji wa mbali porini, akakata mbao mama, akaziweka mbao zake vema, akajenga kibanda, akachoma jivu jingi sana, alafu akamlaza Nabii Ayubu juu ya jivu, kwa sababu akimlaza kwenye mkeka, akinyanyuka ule mkeka unakuwa umetoka, ananyanyuka nao, maana auzulia limegandamana na mwili wake kutokana na majeraha ya vidonda.
Akivuta lile zulia au mkeka, anatoka na vipande vya nyama kutoka mwilini mwa Ayubu. Maradhi yanazidi kuongezeka, kamlaza kwenye jivu, akilala na jivu, akiamka na jivu, na jivu lina asili ya matibabu katika vidonda. Mama akaanza kumuuguza mumewe mahala hapo. Nabii Ayubu kutwa tuna ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Waislamu tumesema tuko kwenye aya 4, aya ambayo Mungu anasema wadhkuru abdana ayyuba idh nada rabba anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab urkudhu birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab wa khudh biyadika dhightan fadrib bihi wala tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, mtaje mja wetu Ayubu kwenye hii Qur'an, zama aliponiita mimi, Mola wangu mimi ameniloga shetani, masani ya shaitani, mimi shetani amenihuru. Maana alimpulizia upepo wa sumu kabla ya kupata yale maradhi, sawa eh? Alipokuwa akamkuta kwamba kavumilia mitihani ile midogo midogo, akampulizia upepo wa uchawi, sawa eh? Ndo Ayubu akapata mtihani huo. Aya hizi nne tutazimaliza mwisho kuzitafsiri sema inshallah, lakini kama nilivyosema tunakunjuliwa kisa hiki na al-Imamu Abul Fida Ismail ibn al-Khatib ibn Umar al-Qurashi al-Damashqi al-Shafi'i, maarufu wanamuita Ibn Kathir, mwingi wa historia na mtu ameishi Damascus, sawa eh? Na Damascus ndo Sham, na Sham ndo kaishi Ayubu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kaishi Haurani, mji mmoja tu Haurani. Kwa hiyo Ayubu mkewe anatoka anakwenda kuoshaosha vyombo hivi vya kwenye majumba ya matajiri. Mkewe anavaa nguo zile za kufunika hadi macho, si unajua zile za kina mama zile za Kiislamu eh? Wengine wanaita ninja, sawa. Anavaa zile ili asijulikane ni mke wa Ayubu, bimaana akijulikanwa utakuwa mtihani mwingine, sababu ni mzuri sana huyu mama. Nywele zake zilikuwa akisimama zinagusa nyayo yake, nzuri sana. Akawa anaosha vyombo, anapewa makombo ya chakula, anabeba kupeleka polini. Mwendo wa kutoka pale alipokuwa anakaa na mumewe kwenda kwenye huo mji wa kwanza ambao mama alikuwa akaenda kuoshaosha vyombo ni mwendo wa masaa 6 kwa mguu. Kwenda anamlisha mumewe, anarudi anahangaika, anamlisha mumewe. Siri ikabainika, Ibilisi akafanya fitna, akabainika yule mama ni mke wa Ayubu. Watu wakasema wasimpe kazi wala asiingie kwenye nyumba ya mtu yoyote, isije maradhi ya mumewe akaja akaambukiza katika mji. Yule mama akawa hapewi tena kazi ya kuosha vyombo. Shughuli imekwisha kule tena. Hali ikawa ni mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Siku moja mama yule alipita kwa mtengeneza mmoja mikate, akamkuta yule mama anajua nywele zake, siri ya nywele zake. Akamwambia njoo haraka kabla mme wangu hajaniona wala mtu yoyote. Akaingia ndani yule mama. Akamwambia nakupa mikate minne mimi. Mikate hii minne unikatie nywele zako niunge kwenye nywele zangu. Yule mama akasema haya. Akachukua ile mikate minne, akainama, akaja yule mama na mkasi akawa anakata. Wakati anazikata zile nywele yule mama akawa analia rahma yule. Akasema Allah, sikati nywele hizi kwa kuvunja amri ya mume wangu Ayubu ambazo anazipenda maishani mwake, wala kwa kuvunja amri yako.
Nakatisha nywele hizi ili nikamlishe mtume wako. Mama yule baada ya kumaliza kukata zile nywele akanyanyuka akachukua mikate minne akaenda nayo mbele ya Ayubu, akamwambia, mme wangu, leo tumepata chakula, chakula hiki kula. Ayubu fadhanna annaha ba'at nafsaha, akadhani kwa mikate minne ile ameuza mwili mama.